Ahlan wa sahlan, ahlan wa sahlan, marhaban jamian. Ana ismi Abuna Simon fi alkanisati Kigoma. Ahlan bika, ahla bika, ahla biki, ahlan bikum, ahlan jamian. Alyaumi kul kwais tamam. Ahlan bika, shukran jazilan. Okay, leo hii tunatazama ama tunaendelea na zoezi letu na darasa letu la lugha ya Kiarabu. Ni mimi Padre Simon Liberio, Jimbo Katoliki Kigoma, na tulikuwa tumeanza na tunaendelea na program au tuseme mikakati ya kujifunza lugha ya Kiarabu kwa msaada wa vitenzi ambavyo vinapatikana katika Qur'ani tukufu, Al-Karim Quran fi msaan muslimuni muslimuna. So ni hivyo. Kwa hiyo tutaangalia na tumesha rusha vipindi kadhaa. Tulirusha vitenzi 22. Sasa tunaongeza leo ni vitenzi 500. Kumbe ni somo endelevu, usiliache. Suritu ribirikaika, suritu ribirikaiki, suritu ribirikaikum, ahlan bikum jamian. Aha. Kwa hiyo sasa tunaenda moja kwa moja, tuliishia kitenzi cha 22. Kwa hiyo viko vitenzi zaidi ya 500 vitatusaidia katika kujifunza lugha ya Kiarabu. Ni kwa nini nimeamua kuchukua vitenzi ambavyo viko kwenye Al-Karim Quran, kwenye Quran tukufu? Ni kwa sababu itatuzoezesha kusikia maneno ya kila siku katika mazingira ya Kiarabu, kwa sababu Qur'ani tukufu imeandikwa kwa mazingira ya Kiarabu. Kwa hiyo tutahitaji pia kuelewa mazingira ya Kiarabu ya kila siku. Na wanasema Waarabu wana msemo mmoja ambao na utafsiri kwa Kiswahili kwamba ukifahamu lugha ya watu unafahamu tabia zao, unafahamu utamaduni wao. Kumbe ni lazima tuingie katika utamaduni wa Kiarabu kwa sababu Qur'ani tukufu pia imeandikwa katika mazingira ya Kiarabu. Sifundishi Uislamu hapa, tunajifunza lugha ya Kiarabu na pia tutawafahamu Waislamu na haitatuwea shida tena. Tutaondoa prejudice, tutaweza kujua kuishi, tutaishi nao vizuri bila hata kugombana, kwa sababu kila mmoja ataamini yale ya kwake. Na baadaye ninafanya programu ya vitenzi na nomino ambazo zimetajwa katika Biblia takatifu, tunaita Al-Kitab Muqaddasa, kitabu kitakatifu, Biblia takatifu. Kwa hiyo kitabu kitakatifu, Biblia takatifu, vitenzi, nomino, Qur'ani tukufu, vitenzi, nomino, tutaviona, vitatusaidia kuzoea kila siku kutumia maneno haya. Bila maneno mengi sana, nisikuchoshe mtazamaji na msikilizaji, twende moja kwa moja. Kuna tenzi inaitwa itikada, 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 maana yake to take, kuchukua. Ndio maana unasikia mtu huyu ana itikadi kali, itikada. Itikada tungeweza kufananisha kama vile mtu kuwa mhafidhina, anayehifadhi, au kwa upande mwingine kwa Kikristo tungesema charismatic, yani yule mtu kindakindaki, ndio huyo itikada, yani itikada. Kwa hiyo itikada ni kitenzi ambacho kinamaanisha to take, yani kuchukua au kuchukulia, kubeba moyoni. Itikada, itikada, itikadi. Aha, alafu kuna tendo jingine, kitenzi kingine tunaita abada. Abada, abada maana yake to worship, maana yake kuabudu. Abada.
Sisi tukisema kuabudu, abudu, abada, abudu. Kwa hiyo neno au kitenzi abada kimekutwa kwenye Qur'an. Kwa hiyo lazima ujue kwamba kumbe kusali, to pray au to worship ni abada, abada, abada. Kuna aini abada, sio abada ile ya alifa. Abada, abada, ibada, ibada, abada. Kwa hiyo abada, abada. Kwa hiyo lazima uizungumzie ya shingoni, abada, yani to worship. Alafu kuna kitenzi kingine kinaitwa zalama. Zalama, zalama kinakuwa kinakwenda dhurumu kama dhurumu. Zalama, to oppress or to wrong, to oppress. Zalama, zalama ni kama kusema kumkandamiza mtu au kumnyonya. Zalama. Kwa hiyo hapa tunaona kwa Kiswahili tunakutana na dhuluma, dhuluma. Aha. Alafu kuna neno jingine, tendo linaitwa saala, saala, saala. Saala ni kusali. Kuna saala. Kwa nini kuna kuvuta? Kuna herufi ya Kiarabu inaitwa ain. Ziko mbili zinazo jirani, sisters. Kuna ain na ghain. Ghalib, gharib, gharib. Anzala, asala. Kwa hiyo saala. Kwa hiyo saala ni kusali au kuuliza, kuask, to ask, saala, to ask. We ask this through Christ our Lord. Saala, saala, to ask au kuomba. Aha. Kuna neno jingine inaitwa wajada. Wajada, wajada ni kutafuta au kupata kitu, to find out. I to find. Wajada, to find, wajada. Kitenzi kingine kinaitwa akhraja. Akhraja, akhraja, akhraja. Ni akhraja. Akhraja. Akhraja ni to bring forth, to drive it. Akhraja, akhraja, kuleta au kuingia. Akhraja inaweza ikamaanisha hivyo, to bring forth au kuingia. Akhraja, ahraja, haraja, haraja ni kama kharaja, pia inaweza kutumika kama kukimbia pia, inategemeana, to bring forth or to run or to drive out. Kuna neno moja tu inaitwa akala. Akala, akala maana yake kula. Akala, to eat, to consume, to eat, to consume. Akala. Kuna laisa. Laisa ni kusema not to be, sio. Laisa, laisa mushkila, hakuna matatizo, no problem. Laisa marid, laisa marad, maradi, hakuna matatizo, hakuna ugonjwa. Laisa mushkil, laisa mushkil, yani hakuna matatizo. Laisa mushkil. Na wengine rahaja wanatumia mash, mash. Kiarabu fasaha kile fasih lugha arabia, lugha arabia fasih fusiha, wanasema maafi mushkila, maafi mushkila. Kwa Egypt wanatumia sana maash, maash ni kama vile kufupisha maash, kama vile hakuna shida, no problem, maash. Lakini wanaweza kutumia tu maleshi pia, maleshi, maleshi kwa Egypt wanatumia kama vile I'm sorry, I'm sorry, kama anasif, lakini I'm sorry inaweza kutumika pia kwa namna nyingine. Unaweza kusema la samat, la samat, la samat, la samat. Hii ni modern standard Arabic. La samat, samahani, au unaweza kusema anasifu, samahani, hiyo bado, au itifadhali, itifadhali, Tafadhali, tafadhali kwa Kiswahili tunatumia tafadhali, basi zote zinatumika. Laisa, kwa hiyo ni no, not, not au to not be au not no, naweza kutumika kama no. Laisa mushkila, hakuna tatizo. Laisa swali, yani kuna hakuna swali. Laisa swali, hakuna swali. Laisa swali, laisa swali, there is no problem, there is no question. Laisa swali, hakuna swali. Neno jingine ni faala, to do. Faala, faala, kufanya kitu. Faala, faala wajibu, faala wajibu, kwamba nimetimiza wajibu wangu. I have fulfilled my responsibilities. Faala wajibu. Faala wajibia, nimetimiza majukumu yangu. Wajibia. Kuna katala, katala, ka, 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 ka. Sio simple k, ni k, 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 ka, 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 kaf, kaf, katala, ko, ko, katala, katala, katala maana yake to kill, kuua, kuua, katala, kuua, to kill, katala. Alafu kuna kaafa, kaafa ni kuogopa, to fear, to fear, kaafa, kaafa, to fear au kuogopa kitu. Dakara, to remember, to mention. Dakara, dakara, to remember. Dakara, to remember. Alafu kuna neno nazara, kuona. Nazara, to see. Nazara, nazara, to see. Nazara, to see. Alafu raja, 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 to turn. Utafikiri ni naja, raja, raja, raja. Kuna aini kule, kuna aini na ghaini. Aini inakuwa haina nukta, ghaini inakuwa na nukta. Kwa hiyo raja, raja. Neno jingine ni samia, samia, to hear. Samia, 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 to hear, kusikia. Samia. Samia maana yake to hear au kusikia. Samia, to hear or to listen, kusikia au kusikiliza. Tawala, tawala, tawala maana yake to turn, kurudi. Tawala maana yake kurudi. Tawala, kurudi, to turn. Afu neno jingine amara, to order au to command, kulazimisha. Amara, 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 to order or to command. Tumesema dakala, to enter. Dakala, aha, dakala, to enter. Dakala, to enter. Alafu Tanzania tuna Kiswahili hiki dohari. Dohari maana dohari, dakara. Unaona dohari. Dohari ni jengo linajengwa alafu linawekewa sehemu fulani ambayo smoke au moshi unatokea, ndio dohari, dohari, kitu kama hicho. Aha, dakala. Kwa hiyo dakala, dakala inakuwa to enter. Jaza, jaza, to reward or to recompense. Jaza, jaza maana yake kupewa tuzo au kutunukiwa, recompense. Jaza, jazakala, ala jazakala, ala jazaka. Unasikia kuna msemo mara nyingi katika jamii ya Kiislamu, unasikia ala jazaka, Mungu ataku reward, Mungu atakurudishia neema, Mungu atakupatia baraka. Ala jazaka au jazakala, wakati fulani wanaandika jazakala au ala jazaka, Mungu atakujazia.
Kuna neno jingine atafa. Atafa maana yake to obey. Atafa maana yake kuwa mnyenyekevu, kuwa mtii. Ahlan wa sahlan, shukran bikum, shukran jamian. Ana ismi Abuna Simon Liberio min Tanzania. Ahlan wa sahlan jamian, marhaban, mumtaz.